أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد، ونثني عليه ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وسراجا للمهتدين، فبلغ الرسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، واجعلنا من عبادك الصالحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala tutamwangalia sahaba miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sahaba wa pekee ambaye ametajwa katika Qur'ani kwa jina lake, sahaba ambaye alikuwa amekaa katika moyo wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kama ilivyo kwa mtoto kukaa katika moyo wa baba yake, sahaba ambaye mpaka masahaba wakawa wakimwita hibba Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani wakawa hawatumii tena jina lake, wanapokutana wataka kumfahamu wanasema hibba Rasulillah, ai kipenzi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naye si mwingine isipokuwa ni Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha, jina hili la Zaid limetajwa katika Qur'ani katika sura Al-Ahzab. Allah subhanahu wa ta'ala kalitaja jina lake. Masahaba wengine wametajwa katika Qur'ani kwa sifa zao tu, lakini huyu katajwa kwa jina lake. Ni nani huyu Zaid bin Haritha, na vipi aliweza kuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Ma khabaruhu, ni zipi habari za sahaba huyu? Siku moja Suuda bintu Thalaba, huyu mwanamke alikuwa akiitwa Suuda bintu Thalaba, Akatoka katika mji wake kwenda kuwatembelea jamaa zake, watu wake wa karibu, kuwazuru bana kama ziara. Na katika safari yake hii alikuwa ameongozana na kijana wake au na mtoto wake mdogo kabisa ambaye havuki miaka 8, Zaid bin Haritha, akiwa na umri mdogo kabisa miaka 8, akiongozana na mama yake kutoka katika miji yao kwenda kuwatembelea ndugu zao, jamaa zao wa karibu. Lakini kabla hajaingia katika mji wa jamaa zao alokuwa amekwenda kutembea, ghafla wakavamiwa na kundi la watu wale waporaji wale vibaka ambao walikuwa wamekuja katika mji huo ambao walikuwa wamekusudia mama yake Zaid kwenda kutembea huko. Kwa kabla hawajaingia ndani ya mji, kuingia katika nyumba ambayo wametaka kufikia, ghafla mji huu ukawa umevamiwa. Zamani ilikuwa watu wale waporaji wale vibaka walikuwa na makundi maalum, walikuwa wanapanga tu, leo twende kwenye mji fulani, kijiji fulani ambacho ni dhaifu dhaifu. Wanajua akienda pale wataingia, watapora mali, watapora watu, watachukua wanawake mateka, watoto, kisha wanakwenda kuwauza. Maana biashara ya kuuza binadamu kwa kawaida tu. Kwa hiyo huyu mama akiwa bado hajaingia katika nyumba aliyokusudia, ghafla wakavamiwa. Kwa hiyo katika vitu vilivyoporwa siku hiyo, katika watu waliotekwa siku hiyo, basi mmojawapo walimchukua Zaid bin Haritha. Maana alikuwa anachukua watoto wadogo, anajua wakienda kule wanauza, biashara yao inakuwa nzuri, maanake hawatakuwa na nasabu, wamekulia sehemu ya mtu katika mji wa mbali, hawajui kwao ni wapi, basi anakuwa ni mtumwa katika sehemu ambayo hana uwezo tena kutoroka kurudi alikotoka. Kwa hiyo Zaid bin Haritha akawa ni pamoja na mateka waliochukuliwa katika mbuzi zilizoibiwa, mali zilizochukuliwa, watu waliotekwa, na Zaid bin Haritha akawa ni mmoja wa mateka hao. Hawa vibaka baada ya kumchukua Zaid bin Haritha na wengine katika watu waliowachukua, wakawapeleka mpaka katika soko Ukadh katika mji wa Makka, soko ambalo lilikuwa linakuja kwa misimu ile ya miezi mitukufu ile, ndio soko hili lilikuwa linawekwa au linapatikana soko hili, ambapo watu kwa kwenda kununua biashara zao, kununua vitu vyao, kuuza biashara zao kutoka sehemu mbalimbali duniani, wakifika katika mji huu, katika soko hili. Kwa akiwa katika soko anauzwa Zaid bin Haritha kama mtumwa. Akaja mmoja katika wakubwa wa Kikureishi ambaye anaitwa Hakim bin Hizam bin Khuwailid, akitafuta naye mtumwa kwenda kumsaidia nyumbani kwake. Katika kagua kagua, kuchagua chagua, jicho lake likawa kwa Zaid bin Haritha, akaona huyu anamfaa huyu. Na inasemekana siku hiyo alinunua watumwa zaidi ya mmoja. Kwa hiyo mmoja wapo akawa ni Zaid bin Haritha, akaja naye mpaka nyumbani kwake. Na huyu Hakim bin Hizam alikuwa ni mtoto wa kaka yake na Bi Khadija, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa huyu Hakim bin Hizam alikuwa akimuita Bi Khadija shangazi. Siku moja Bi Khadija akawa amekwenda kumtembelea baada ya kuwa Zaid bin Haritha ameshachukuliwa mateka, kwenda kumtembelea mtoto wa kaka yake. Baada ya mazungumzo kwisha, huyu Hakim bin Hizam bin Khuwailid Akaona nimpe shangazi yangu zawadi miongoni mwa zawadi, maana amekuja kunitembelea, kuondoka hivi bila zawadi itakuwa si vizuri. Kwa hiyo akamwambia, leo nina watumwa nimewapata mimi hawa, kwa hiyo chagua mmoja atakayekupendeza umchukue awe ni zawadi yako. Bi Khadija baada ya kuangalia katika nyuso za wale vijana ambao walikuwa wamechukuliwa mateka au walikuwa watumwa, akaona huyu Zaid bin Haritha ndo ananifaa mimi, maana alikuwa ni kijana mdogo, lakini alikuwa uso wake unaonekana ni mtu mwenye kuwa makamu, kwa maana anaonekana ni mwenye akili nzuri, mwenye utambuzi wa mambo, mtu atakayekuwa naye anaweza kupata naye faida nyingi. Kwa Bi Khadija ikhtarat Zaid bin Haritha, akamchagua Zaid bin Haritha na kuondoka naye kurudi naye nyumbani kwake. Haikupita muda mrefu baada ya kuwa Zaid bin Haritha yuko chini ya Bi Khadija kama mtumwa, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, huu wote ni wakati kabla hajapewa utume, bado hajakuwa mtume bado. Baada ya kurudi katika biashara Bi Khadija, nadhani maarufu kwamba mtume alishawahi kumfanyia biashara Bi Khadija, kulluna naarifu dhalik. Na baada ya Bi Khadija kupata habari ya mambo yaliyopatikana huko katika hiyo safari ya biashara, maana mtume alipokwenda kumfanyia biashara Bi Khadija aliambatana na Maisara ambaye alikuwa ni mtumwa au mjakazi wa Bi Khadija. Kwa waliporudi, Maisara akaanza kumwelezea Bi Khadija maajabu aliyokutana nao huko njiani katika biashara yao, akiona kiwingu kikumfunika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini biashara ilivyorudi na faida kubwa kuliko wakati wote ule. Maana Bi Khadija alikuwa ni mwanamke mwenye pesa, manake mfanya biashara mkubwa, na biashara zake kwa kuwatumia wanaume katika Makureshi, akiwatuma waende kutembea na biashara zake. Lakini katika wakati wote huo alikuwa hakuwahi kupata faida kubwa katika biashara yake kama faida aliyoipata pindi biashara hiyo iliposimamiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukichanganya na sifa aliyokuwepo katika jamii kwamba yeye ni sadiqul amin, kila mtu akimsifia kwa sifa nzuri, Bi Khadija akatamani kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Mtume walikuwa wengi katika Waarabu wale sanadidi Quraish, wakubwa wa Quraish wale wenye mali, wakitamani kumuoa Bi Khadija, lakini alikuwa anakataa kuolewa nao. Lakini baada ya kuzipata sifa za Mtume, Bi Khadija yeye sasa ndo akanataka aolewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kipindi hicho Bi Khadija umri wa miaka 40, Mtume ndo kwanza kijana miaka 25. Vipi nitamwambia huyu mtu aweze kunioa? Akamtuma rafiki yake ambaye anaitwa Nafisa bintu Munabbih. Alikuwa ni rafiki yake kipenzi, anaweza kumwambia siri zake zote. Akamwambia, mimi nataka kuolewa na Muhammad, kwa hiyo jaribu, nenda kazungumze na Muhammad, lakini usiende kumzungumzia moja kwa moja kwamba nataka nini. Zungumza naye kwa hali ya kuficha ficha, ujue rai yake. Je, kama akiambiwa kunioa atakubali au hakubali? Nafisa akasema mashi mushkila. Akaenda mpaka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Muhammad, ma yamnauka an tatazawaj, ewe Muhammad, ni jambo gani wewe linalokuzuia usiolewe, usioe? Mpaka hivi sasa miaka 25 takriban hujaoa na wala hazionekani harakati zozote wewe kutaka kuoa. Kipi kinakuzuia usioe? Mtume akasema, mabi au mabi yadi ma atazawaju bihi, similiki kitu ambacho ninaweza kutumia kama mahari ya kuoa, sina uwezo, maana natamani kuoa.
Lakini hali yangu naiona wewe. Kwa hiyo sina uwezo au sina mali ya kuweza kuoa, ndio maana mpaka hivi sasa sijaoa. Akamwambia, ma ra'yuki in du'ita ila almali washaraf waljamal, unasemaje kama ukiitwa kwa mwanamke ambaye mwenye heshima kubwa, kwa mwanamke ambaye ana mali, kwa mwanamke ambaye ni mzuri, utakubali kuoa? Mtume akasema, waman hiya, ni yupi huyo mwanamke mwenyewe kwanza mwenye sifa hizo ambazo unazungumza wewe? Akamwambia Khadija bint Khuwailid, ni Khadija bint Khuwailid. Mtume akamwambia, mali mabi, wapi na wapi mimi na Bi Khadija wewe? Ha? Mimi ndio kwenda kumwoa Bi Khadija na hali yangu hii? Watu wenye pesa zao, wenye heshima zao katika jamii wamekataliwa, mimi ndio nikamwoa Bi Khadija? Wapi na wapi mimi na Bi Khadija? Nafisa akamwambia, hilo niachie mimi sasa, mimi ndo kufanya mambo yote. Kwa hiyo Nafisa baada ya kuona ameshajiridhisha kwamba hapa Mtume hana shaka, bimaana yeye tu anahofia tu kwamba atakuwa yeye halingani na Bi Khadija katika hali za kijamii, lakini kama akikubaliwa Bi Khadija akikubali kuolewa na Mtume, basi Mtume yuko tayari. Muhammad kipindi hicho kabla hajakuwa Mtume. Basi Nafisa akaenda kumwambia Bi Khadija. Baada ya hapo Mtume Nafisa nakarudisha ujumbe, bwana, nimetumwa saizi rasmi kwamba Bi Khadija anasema fanya taratibu za posa ili umuoe. Mtume akamfuata ami yake Abi Talib na kuelezea nia yake kutaka kumuoa Bi Khadija. Ami yake naye akashtuka akasema, we wapi na wapi pale? Akamwambia mwenyewe kataka. Akamwambia basi hamna mushkila kama ndo hivyo. Ikabidi mzee Abi Talib akatoka na kundi katika wazee wenye kuheshimika katika ukoo wa Mtume Muhammad sallam, wakaenda mpaka kwa ami yake Khadija kupeleka posa. Baada ya hapo ndoa ikafungwa, almuhimu kafungwa ndoa. Kisha baada ya hapo Bi Khadija akawa ni mke rasmi wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hakuna ubaya kwa vijana kuoa wanawake waliowazidi umri, yani pamoja na kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye mwenyewe anahimiza, yani Mtume yeye mke wake wa mwanzo kuoa alioa mwanamke ambaye ni mjane. Kipindi hicho Bi Khadija alishawahi kuolewa na akaachika, sio kuachika, mume wake alifariki takriban anasema. Mtume akiwa na miaka 25, Bi Khadija akiwa na miaka 40. Kwa hiyo Mtume mke wake wa mwanzo kumuoa ni huyu Bi Khadija, na hakuwahi kuoa mke mwingine mpaka alifariki Bi Khadija miaka 40. Kwa hiyo si ajabu leo hii katika jamii zetu mtu akioa kijana akaoa mke aliyemzidi umri, au ambaye ndo kwanza anaanza kuoa akaoa mwanamke ambaye ni mjane, itakuwa ni hadithi ya kila mmoja katika jamii. Yule kijana mzima akaenda kutafuta mzee. Kwa hiyo si vibaya, japokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe anahimiza umma wake waoe wanawake waliokuwa mabikira kwa sababu ya hikma zilizokuwepo ndani yake nyingi. Kwa hiyo baada ya Bi Khadija kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatamani kumpa mume wake zawadi, zawadi ambayo itakayompendeza, na akaona hakuna chochote katika zawadi ambayo inaweza kumfurahisha mume wake isipokuwa kumpa Zaid bin Haritha mtumwa wake. Kwa Bi Khadija akampa Mtume Muhammad sallam Zaid bin Haritha kwamba awe ni mtumwa wake, ni zawadi yake, ni mali yake, ni miliki yake. Angalia hali ya Zaid bin Haritha anavyohama kutoka sehemu kwenda sehemu. Ametoka mikono ya mama yake, akaenda kwa Hakim bin Hizam, akaenda kwa Bi Khadija. Hivi sasa ameshakuwa katika miliki ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Zaid bin Haritha akawa yupo chini ya umiliki wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimpenda Zaid bin Haritha mapenzi ya ajabu, na hii ni kwa sababu alipewa zawadi na mke wake kipenzi. Kwa lazima mapenzi yake ya kule kitu alichokipenda, zawadi aliyopewa na mke wake, iwe ni yenye kupendwa zaidi katika moyo wake. Lakini si hivyo tu, Zaid bin Haritha na yeye akawa anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mapenzi makubwa kuliko yote. Upande wa pili huku tusisahau mama yake na baba yake Zaid wakiwa wanahangaika, hawalali usiku kucha wakitafuta mtoto wao yuko wapi. Mama usiku kucha analia, hajui mtoto wake, je, ameshafariki ili angalau amkabidhi Mwenyezi Mungu amwachie tu, au yupo hai aendelee kumtafuta. Baba yake naye inasemekana kwamba mji wake alishauhama, anahangaika katika miji mbalimbali kutafuta, huenda namkuta ameuzwa sehemu mtoto wangu. Maana inasemekana mpaka akawa imetungwa mabeti akimlilia mtoto wake, anasema bakaitu ala Zaidi walam adri ma af'al, wallahi nimelia kuhusiana na Zaid na wala sijui nini cha kufanya. Ahayun fayurja am ata dunahu alajal, je, yupo hai ili tutarajie kwamba tutampata siku yoyote au tayari kifo kichamjia? Fa wallahi ma adri wa inni lasailun, na hapa kwa Allah, kwa hakika mimi sijui yuko wapi, lakini nilikuwa siachi kuendelea kuulizia. Aghalaka ba'di sahlun am ghalaka aljabal, sijui umeibiwa na mlima au mabonde, uko wapi, umefichwa wapi, lakini mimi nilikuwa muda wote niko njiani kukutafuta. Namna hiyo. Kwa wakawa wakiendelea kumtafuta, hawajui mtoto wao anataabika huko anateseka au la, lakini Zaid mwenyewe akiwa katika raha mustarehe chini ya usimamizi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mbora wa viumbe, katika nyumba iliyokuwa na sharafu ndani yake. Lakini siku miongoni mwa siku, misimu ya hija, hija haikuwa tu wakati wa Mtume Muhammad sallam. Hija ilikuwa inafanywa tangu wakati Nabii Ibrahim alayhi salam. Hata wa Makureshi pamoja na kuabudu zao masanamu walikuwa wanafanya hija, lakini hija yao ndio ilikuwa vituko. Ikifika mtu pale katika Al-Kaaba hana pesa ya kununua nguo ya kufanya hija, basi ana hija akiwa uriana, hana nguo, mtupu. Maana anasema kufanya hija na nguo zake hizi alizovaa siku zote haifai, maana nguo anafanyia maasi sana. Kwa bora abakie kama alivyozaliwa. Kwa zilikuwa zikifanywa hija katika hali iliyokuwa inakwenda kinyume na taratibu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipanga. Kwa katika misimu ya hija lilikuja kundi katika kundi ambalo linatoka katika mji ambao alikuwa akiishi zamani Zaid bin Haritha, yani mji wa baba yake na wazazi wake Zaid bin Haritha. Wakiwa wanatufu katika Al-Kaaba wakamuona Zaid bin Haritha, wakasema huyu si mtoto wa Haritha Zaid huyu ambaye baba yake na mama yake hawalali huko, hawali wakanywa wakatulizana kwa ajili yake, si ndio huyu? Naye Zaid akawaona na akawajua kwamba ndio hawa katika watu wangu, katika watu ambao wanatoka katika kijiji changu, katika watu ambao wanatoka aliopo baba yangu na mama yangu huko. Lakini alikuwa hana uwezo wa kuwafata ili aongoze naye kurudi nao, kwa sababu yeye ni mtumwa. Lakini vile vile alikuwa bado ana mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko baba yake, kuliko mama yake, kutokana na muamala aliokuwa akiupata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hao watu baada ya kumaliza shughuli zao katika mji wa Maka, waliporejea katika mji wao wakamwambia mzee Haritha, bwana, mtoto wako tumemuona yupo Maka, yupo Maka tena kwa hali nzuri kabisa, Ana afya yake safi kabisa, hana tabu yoyote. Baba yake baada ya kusikia maneno haya, usiku ule unasemekana hakulala vizuri, akiwa anatamani ardhi ikunjike aweze kukutana na mtoto wake. Kwa usiku ule ule akaanza maandalizi ya kujiandaa safari ya kurudi Maka kwenda kumchukua mtoto wake kwa gharama yote itakavyokuwepo. Kwa hiyo ilipofika asubuhi akaondoka mzee Haritha akiwa pamoja na ndugu yake Kaab, wakiwa wamebeba na mali nyingi ambazo zitakuwa ni gharama za kumkomboa Zaid kutoka huyo aliyekuwa anamiliki. Kwa akatoka mpaka kufika katika mji wa Makka. Walipofika wakakutana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wakati wote huo bado Mtume Muhammad hajapewa utume, ni Muhammad tu as-Sadiqul Amin alikuwa anafahamika katika mji wa Makka. Walipofika kwa Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam, qala, wakasema kumwambia, ya ibna Abdul Muttalib, ewe mtoto wa Abdul Muttalib ambaye alikuwa ni mjukuu tena, maana anatokana na familia hii ya Abdul Muttalib, akikusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antum jiranullah, nyinyi ni majirani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tafukuna laani, siku zote mmekuwa ni wenye kuwatatulia matatizo watu wenye kuomba, wenye matatizo, wenye haja. Watutuimuna aljai'a, na sifa zenu zinaendelea kwamba nyinyi mnawalisha watu wenye njaa. Watughithuna almalhuf, vile vile watu waliokuwa na matatizo, mashaka, wakikimbilia kwenu kuomba nusra, nyinyi mlikuwa mkiwasaidia, mnasifikana kwa sifa hiyo. Waqad ji'naka fi ibnina alladhi indak, sisi leo hii tumekujia kuhusiana na mtoto wetu ambaye yupo kwako unayemmiliki wewe. Wa hamalna ilaika min almali ma yafi bihi, na tumekujia na mali nyingi sana ambazo zinamtosheleza huyo mtoto kumkomboa kutoka katika milki yako, kutoka katika utumwa. Famnun alaina, basi nakuomba utusaidie, umwachie huru, uchukue hii mali utupe tuweze kurudi naye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwasikia maneno haya akawauliza, waman ibnukum alladhi ta'nayani, ni mtoto wenu yupi ambaye mnamkusudia, ambaye mnataka mimi nimwachie nikupeni mrudi naye? Mtoto wenu yupi? Faqala ghulamuka Zaid bin Haritha, ni huyo mtumwa wako Zaid bin Haritha ndiyo mtoto wetu sisi tunayemtajia. Faqal, Mtume akasema kuambia, wa hal lakuma fima huwa khairun min alfida, je, nikwambieni jambo ambalo ni bora zaidi kwake yeye na kwenu nyinyi kuliko kutoa hiyo fidia kumgomboa? Yaani kuna jambo ambalo ni bora zaidi mimi naweza kukufanyeni ikawa ni bora kwenu na kwake yeye kuliko hiyo pesa mnataka kunipa mimi. Akasema ni kipi hicho kitu? Jambo gani hilo? Akasema ad'uuhu lakum, mimi nitakuitieni Zaid aje kwenu nyinyi. Fakhayiruhu baini wa bainakum, kisha mpeni khiari achague baina yangu mimi na baina yenu nyinyi, anataka kubaki na nani? Fa in ikhtarakum, ikiwa atakuchagueni nyinyi kwamba anataka kurudi na nyinyi, fahuwa lakum bighairi malin, basi mtamchukua bila hata malipo yote. Yani kama akikutakeni atataka kurudi na baba yake nyumbani, Basi mimi nitamwachia, mtamchukua, mtakwenda naye, hata mali yenu sihitajia, mtarudi nayo pia, haina haja kutoa mali ili kumgomboa. Wa in ikhtarani, lakini akinichagua mimi, fama ana wallahi billadhi yarghabu amman yakhtaruhu, ama mimi siwezi kwenda kinyume na vile anavyotaka yeye. Yaani bi maana kama atanihitajia kubakia na mimi sintomwachia nyinyi mrudi naye. Wakasema basi hakuna tabu, utakuwa umefanya uadilifu mkubwa, hilo jambo litakuwa ni zuri sana ukifanya hivyo. Kwa hiyo mwite. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Zaid, akamwambia huyu hapa Zaid, akamwambia Zaid, man hadhani? Ewe Zaid, unawafahamu hawa watu ni nani hawa? Qal, akasema Zaid, hadha abi, huyu ni baba yangu Haritha bin Shurahbil, wa hadha ammi Ka'b, na huyu ni ammi yangu Ka'b, huyu baba yangu na huyu ammi yangu. Tayeb. Mtume akasema kad khayyartuka, nimekupa khiari mimi, in shi'ta madhaita ma'ahuma, ukitaka utakwenda pamoja nao ukarudi nyumbani kwenu katika mji wenu, ukarudi na baba yako, ukaenda kwa mama yako kwa naye. Wa in shi'ta aqamta ma'i, na ukitaka basi utabakia katika mji wangu, utakuwa nyumbani kwangu, uendelee kulelewa na mimi. Zaid bin Haritha baada ya kusikia maneno bila hata kutaradad au kufikiria, haraka haraka bila hata kuchelewa, akasema la, mimi nitabaki na wewe, sirudi na hawa, nitabaki na wewe hapa. Baba mtu akashangaa, akasema waihaka ya Zaid, una nini we Zaid? Atakhtari al-ubudiyya, yani unachagua unatapenda uendelee kubakia mtumwa, ala abika wa ummik, kuliko kurudi kwa baba yako na mama yako. Una nini wewe? Akili yako imefanyaje wewe? Kuna mtu anapenda kubakia kwa mtumwa? Una maajabu, una nini? Akasema Zaid, inni raaitu min hadha rajul shay'a, mimi nimeona kwa huyu mtu kitu, wama ana billadhi yufariquhu abadan, na wala mimi si katika watu ambaye wanaweza kufarakaniana naye huyu abadan, siwezi kumwacha abadan, kutokana na vitu nilivyoviona kwa huyu mtu siwezi kuachana naye abadan. Baada ya kusema haya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachukua Zaid akaenda naye mpaka katika makamu Ibrahim, maana kulikuwa katika Al-Kaaba. Kisha Mtume akanadi kwa sauti ya juu kuwaita Makureishi, ya maashara Quraish, enyi kundi la Makureishi, ishhadu, shuhudieni, anna hadha ibni yarithuni wa arithuhu, shuhudieni kuanzia leo kwamba huyu Zaid bin Haritha ni mtoto wangu, ananirithi na mimi ninamrithi, si mtumwa wangu tena. Kidogo baada ya mzee kusikia maneno haya akapata kidogo angalau nguvu. Maana hivi sasa tena sio mtumwa. Inaonyesha kwamba mtume huyu Muhammad anakupenda mapenzi ya juu, mpaka ameshakunasibisha kwamba ni mtoto wako. Na zamani wakati huo ilikuwa mtu yani katika urithi kuna urithi wa aina nyingi, miongoni mwa hizo kuna urithi wa kuzaliwa na kuna urithi wa tabani. Mtu anaweza kumfanya mtu kuwa ni mtoto wake kisha anakuwa na haki ya kumrithi na nasabu inabadilika. Kwa kuanzia hapo Zaid akawa anaitwa Zaid bin Haritha, akawa anaitwa Zaid bin Muhammad. Zaid bin Muhammad. Baada ya mzee kuona kwamba alana mtoto wangu hayupo katika utumwa, yupo katika mikono salama, yupo katika sehemu ambayo mtoto wangu mwenyewe anapenda, akamwacha Zaid bin Haritha na kurudi katika mji wake. Kwa Zaid bin Haritha akabakia katika mikono tena ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini haitwi tena mtumwa, bali anaitwa Zaid bin Muhammad, sio Zaid bin Haritha. Na aliendelea kuitwa hivi mpaka Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposhusha aya ya kutaka watu waitwe kwa majina ya baba zao, ud'uuhum liabaihim Waiteni kwa majina ya baba zao. Kwa Zaid bin Haritha akaendelea kubakia chini ya uangalizi wa Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na ndo katika watu wa mwanzo katika wanaume walioanza kumuamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada ya kupewa utume, basi alikuwa ni Zaid bin Haritha. Vipi alikuwa maisha yake katika uangalizi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na vipi ilikuwa mwisho wa uhai wake? Hii inshallah tutaangalia katika darasa linalokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatatu insha Allah. Kwa leo tutaishia hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azipokee funga zetu, tulipe malipo makubwa, na tujalie ni watu wenye kusikiliza visa hivi na kuangalia yale mafunzo yalikuwa mazuri tukayafanya katika maisha yetu. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma.